Gani unayoionyesha kwangu hapa? Na haya yote yatakwisha lini? Ina maana wewe umelizia kutumika na huyu mshenzi aliyekosa hata chembe ya mshipa wa aibu. Hayo yote tisa kumi, umesahau kila kitu, misili ya mtu aliyejigonga kichwani, si ndio?
Mama juu. Unanijua wewe? Kitaa hiki kila mtu ananijua, si ndio? Ulichokisema nadhani unanijua vizuri, si ndio? Sasa nafanya maamuzi juu yako. Majirani wewe, njooni wote, njooni wote, wapangaji wote njooni hapa. Alafu wewe njoo. Mimi takugonga sasa hivi. Nyie mtatumika kuwa mashahidi leo. Leta daftari na biki. Fanya haraka. Unasikia? Kuna jambo nataka nifanye hapa, alafu jambo langu sitaki mtu yeyote aniingilie. Nyinyi mtakuwa mashahidi. Fanya haraka! Sitaki mtu yeyote anipinge maamuzi yangu. Unaliona daftari? Unaliona hili? Inua pipa hilo. Inua pipa hilo. Sasa sikilizeni. Sogea. Andika hapa. Andika hapa. Mimi Daudi Mwakilego nimemfumania Wile Msomba na mke wangu. Leo unanisikia? Tena fanya haraka. Nimemlipisha faini ya shilingi 500,000. Fanya haraka. We. Umemaliza, si ndio? Nimeamua mimi mwenyewe Mwakilego kufanya maamuzi ya kumkabidhi mke wangu kwa kurudishiwa mali zangu zote taslimu milioni 2 kesh. Saini hapa haraka. Fanya haraka. Mbavu ni. Piga sahihi, piga sahihi. Piga sahihi. Wewe kama shahidi, fanya haraka. Kama shahidi, wewe ni shahidi namba moja. Kama shahidi wewe, fanya haraka. Njoo kama shahidi. Hii ndio kazi yako. Wewe nitakugonga sasa hivi. Mwanangu, nitakugonga vibaya mwanangu. Mimi ni mbaya kinoma. Andika. Njoo piga sahihi. Hapo siondoke. Piga sahihi.
Mimi natoa pipa.
Wewe, nimesema njoo saini hapa.
Nitatoa tu pipa.
Wewe nitakuchoma na biki. Nacheza na mimi sio? Fanya haraka. Boya. Unaleta masiara eti. Piga sahihi. Sikiliza baby. Wewe ni mke wangu. Wewe ni mali yangu sasa hivi. Hivyo usihuzunike, utakula maisha. Saini. Nimesema saini. Sitaki kuongea mara mbili mara tatu, nionekane mpumbavu mjinga. Tayari nichome distress. Saini hapo. Sasa hivi. Boya wewe. Saini, nimekwambia saini. Wewe na wewe na wewe na wewe. Huyu kuanzia leo ni mama mwenye nyumba. Apewe heshima zake. Endapo mkija kumuona na huyu hapa sehemu yoyote au nani wanaongea, nipeni taarifa, ni mke wangu halali. Na hii karatasi nitapiga kopi, taenda kwa balozi, mwenyekiti mpaka na mjumbe, watapiga sahihi zao kama mnavyonifahamu. Huyu ni mke wangu kuanzia sasa hivi na kesho, mpeni heshima zake. Na wewe ni mpangaji wangu, linda heshima yangu. Nadhani mnaweza mkaondoka mkaendelea na kazi zenu. Wewe chukua nguo, hamia, hamia. Ondoka, unanishika nini? Ondoka, ondoka hapa. Mimi na wewe tayari ni mke na mume, na tayari nitakia tuishi mimi na wewe. Kama tunda tayari nishakula na nakula kila siku, tatizo ni nini? Eh? Chukua nguo, twende ndani. Fanya haraka, ninapotoka huku nikute uko ndani. Nishamaliza.
Yatapita liniumiza, nimejuta mateso, sistahimili, sina hiana, Mola atalipa. Siki vikwazo zaidi ya vishawishi, kujutia maumivu zaidi ya moyo. Nilijaribu kuwa mwalimu wako.
Vipi hali yako?
Nzuri, hofu kwako.
Aise. Pole sana. Hivi ni nani alikuleta upango kwenye ile nyumba? Maana wengi huogopa na kukimbia kabisa kabisa ukatili wa yule mwenye nyumba.
Ni dalali fulani hivi simfahamu.
Basi ndugu yangu umepotea.
Alikuja akani.
Ah, vipi lakini kuhusu biashara? Safi. Niambie.
Safi safi.
Fresh.
Poa poa.
Haina noma.
Unamwona yule mwenye rasi ni msanii mkubwa sana hapa Afrika. Yule mwenye nyumba yetu yule ana pacha yake ambaye ni Doto. Ameoa mdogo wa huyu msanii na anakaa pale pale. Yeye ni kama yeye ameolewa, yani kama mwindi wa kama Wahindi. Yaani Wahindi wana tabia ya kuoa wanaume. Naye ameolewa pale.
Ila sio kwamba ameolewa. Amekimbia pale nyumbani kwa sababu ya Kurwa ambaye ndo huyu mwenye nyumba yetu. Usishangae. Ni ya kweli kabisa. Halafu sasa hata sisi tuliopo ndani ya ile nyumba tuliopanga imekuwa ni ngumu kutoka mle ndani.
Du?
Inasemekana hata wazazi wake aliwaua ili alisi mapema zile mali.
Unachoongea hicho ni kweli Chao?
Niko ngope mimi na ubaya gani na yeye? Hivi unajua hata zile karatasi zako zile karatasi zenu mwenyekiti na mjumbe tayari wameshazisaini.
Unasemaje Chao?
Weka gabao hivi.
Hii haiwezekani.
Nego. Weka gabao hivyo hivyo na ubwezi wako. Mwanaume mzima unaonyesha kupigania penzi lako. Yaani ningekuwa mimi yule Kurwa mimi ningepiga, ningeua, ningempiga. Wewe bwana yule Aisha.
Yatapita liniumiza, nimejuta mateso, sistahimili, sina hiana, Mola atalipa. Siki vikwazo zaidi ya vishawishi, kujutia maumivu zaidi ya moyo. Nilijaribu kuwa mwalimu wako, matendo yako yalinipa wazimu.
Mbona mwanangu, haya ndo mapenzi yenyewe. Eh? Kumsaidia mke wako ndo raha. Sio mnasema mapenzi yako India, hata Bongo yapo. Sema tu watu hawajazingatia, hawajui maana ya kupenda. Tunaojua maana ya kupenda ndo kitu tunachokifanya ndo hicho. Naweza nikadeki nikamsaidia kufua kama hivyo. Yaani sisi mapenzi ni mwalo mwalo.
Ila ndugu yangu, unajua sasa hivi mapenzi sawa ya mapenzi mnasaidiana, lakini kuna vitu vingine uangalie umakini.
Kama
mimi najua kwamba unaweza kumsaidia mke wako kipindi labda ni mjamzito na nini. Lakini sasa hivi kabisa ni mzima kabisa, hivi unamsaidia kufua. Nguo zenyewe ni mbili tatu. Inaingia kile kabisa.
Nyinyi mmekariri vibaya. Maana ya upendo msaidiane kwa kila jambo. Yaani ukiwa na mke wako mnaishi naye vizuri, yaani hata kufua ndani natakiwa umfulie, kudeki udeki. Ndio maana halisi ya kupendana. Sio kila kazi unamwachia mke wako. Siku hizi mimi hata kupika napika, kila kitu nafanya safi. Ndio upendo. Mbona kama
hivi sasa hivi ndugu yangu, unajua sasa hivi kuna utandawazi. Hizi simu hizi zinaharibu wanawake hao. Akianza kuangalia wanaume wanaofanyiwa huku, utashangaa mwisho wa siku.
Jamaa, mambo ya sikio yale ya zamani wewe.
Unafikiri kudanganya?
Wazee wa zamani ndio walikuwa wanashika masikio. Ndio maana hata kutongoza ilikuwa ni ngumu mpaka utume barua. Siku hizi tunatongoza sisi wenyewe. Mnakubaliana, mko upendo wenu wenyewe wenyewe wa dhati mpaka mnaoana, kila kitu kinaenda sawa. Lakini wa zamani wale wao walikuwa wanatuma barua, wanamtumia mtu, akishamtumia mtu yule mtu akimchukua ndo maisha yanaendelea. Ndio walikuwa wanakamatwa masikio. Eti siku hizi mwanamke wewe mjamzito kisa amekubebea mtoto. Karibu bwana.
Naam. Nakuwa nikwambia kitu. Hivi kichwani una akili wewe? Unaweza kuwa na akili afu ukashindwa kuzitumia. Yaani hivi shemeji, umeoa mdogo wangu, unakaa kwa wazazi wangu, pesa ya matumizi hutoi. Mimi nachukua gitaa ndani, naenda huko napiga gitaa, napata hela, natoa hela za matumizi. Wewe hutoi hata shilingi 100, hata 200, hata kitunguu. Hivi mimi Niwajali wazazi wangu humu ndani. Wameshazeeka. Nikujali wewe, nimjali mdogo wangu. Maana ya kuoa ni nini? Shemeji gani wewe?
Kaka.
Usiniambie gadada. Mmekazana tu hapa, mapenzi gani kwa wazazi? Nyiki nyiki nyiki. Haya. Mama yangu kama anatoka hapa anakuja hapa anakuta mnafuafua nguo. Ni kwenu hapa. Nendeni kwenu ambako yupo unasema Doto sijui Kurwa anavalia rangi. Wangu mimi mvuta bangi. Balozi hayupo. Hawezi kuonywa. Serikali haipo. Halo, tafadhali.
Kaka, maneno gani?
Kelele. Sasa si mnajua sana kufua. Haya. Fua na hii. Nikubugia bugia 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 tu bugia bugia bugia. Mimi ndio natafuta nini? Sema mbao bamle. Wewe kaka nini nini nini? Mbao kuome. Mbavu.
Ila blaza.
Sipendi kabisa.
Anachokisema ni kweli. Wewe utaendelea kusema mpaka lini eh? Wewe umeoa tena na umeolewa. Inaingia akilini hiyo? Anachoongea shemeji yuko sahihi. Wewe ni mtu mzima unajitambua. Katafute kazi, ufanye kazi, ulishe familia. Usiwe unaishi kwa mama mkwe, sio vizuri.
Shemeji, unaongea nini?
Hata sio kuongea, mimi namwambia tu kweli ni ndugu yangu huyu. Ana nguvu za kufanya kazi, kafanye kazi ndugu yangu. Utaishije kwa mke wako wewe unapozaliwa wewe? Haingia akilini hiyo ndugu yangu. Kafanye kazi, kapambane, tafuta hela, ishi nyumbani kwako wewe. Huwezi kumuogopa ndugu yako, mnazaliwa tumbo moja. Haingia akilini hiyo.
Familia yangu haikuhusu.
Hata kama inihusu, vile inaonekana.
Hakuna wewe, acha kusema.
Yaani umuogope ndugu yako mtu ambaye amezaliwa tumbo moja. Eti kisa kwamba ni mvuta bangi. Vitu vingine tumia akili, eh? Eti namuogopa pacha wangu. Inaingia akilini hiyo. Nini maana ya serikali? Akata kivuta bangi serikali ipo itakusaidia.
Hapo umeongea pointi. Mwambie anajifanya bouncer. Hamna bouncer hapa mwanangu.
Bouncer kafanye kazi, usikae ndani usitegemewe.
Eti shemeji. Enedi. Nawapa masaa haya, kwanza masaa mengi, sekunde. Chukua begi lako. Ukweli? Hapa mniachie wazazi wangu niishi nao. Nikukuta hapo hapo uone mambo ninavyokufanya.
Mwisho wa siku mama yako atakuletea nguo za ndani ukazifue.
Wewe.
Nikwambie tu ukweli ndio huo, ukae ukijua. Katafute kazi, kafanye kazi, usikae kwa ndugu yako. Ala, ukweli ndio huo.
Wewe.
Sio wewe, mimi nishakwambia.
Unaongea nini wewe?
Naongea tayari nimeshamaliza hiyo. Haina haja ya wai.
Mume wangu. Usijali, kakangu atatulia tu.
Lakini sasa itawezekana? Itakuwa ni ngumu. Unajua huyu tena ni superstar, mtu ambaye ameanza kuimba mziki toka muda mrefu. Pengine anajivunia kipaji chake. Ndio maana ananinyanyasa mimi.
Tumzoee, kwani wewe ni mara ya kwanza unamuona hivi?
Lakini sawa. Tutajua tu mbele itakuwaje. Ila kurudi nyumbani ipo siku tutarudi. Naomba tu nivumilie. Najua mimi hapa nakukwaza, pengine nakukera. Na rafiki yangu mimi nikajua atanisapoti, lakini cha ajabu nimekuta yeye ndo wa kwanza tena kunididimiza na kuongea maneno yasiyokuwa na busara mbele yetu.
Sikiliza mume wangu, hii nyumba sio yake. Wote tunaishi kwa wazazi wetu na wazazi wangu wamekukubali. Kwa nini akupe shida? Shida kama ni hela ya kula, biashara zipo. Mume wangu, kama utaondoka hapa, shemeji.
Kweli. Sasa mimi hata mimi wewe hata kama utaondoka na mimi nitaondoka na wewe. Kwa hiyo wote
Mbona mimi nakupenda afu unakuwa
mimi ndo nakupenda zaidi bwana, si ndio maana nikakutongoza.
Ya mateso sistahimili, sina hiana, Mola atalipa. Siki vikwazo zaidi ya vishawishi, kujutia maumivu zaidi ya moyo. Nilijaribu kuwa mwalimu wako, matendo yako yalinipa wazimu.
Eti kila jambo lina tamati. Mbona hili limekosa ukomo kabisa?
Eti aonywaye mara nyingi akifubaza shingo yake huvunjika na kamwe hapati dawa. Lakini haiko hivyo kwa yule shetani aliyebeba laana. Kila mtu anamwogopa, mpaka viongozi pia wa mtaa. Sasa nitawezaje? Sauti yangu imekuwa kama kelele za debe lililotupu, limedondoka na haisikiki hata kidogo. Ni ngumu kulitatua hili, tofauti na nilivyofikiria. Sauti yangu ikitoka inanirudia kama mwangwi, hata haifanyi kazi. Nafasi yangu ya kiume imegubikwa na kingo zito, mfano wa jua kuzibwa na mawingu. Nashindwa kupenyeza mwanga kwa mke wangu. Nateleza na kuanguka katika tope zito. Nashindwa kuinuka kuitetea familia yangu. Hii ni fedhea. Sasa ni fedhea ya aina gani? Kunyang'anywa chakula mdomoni wakati bado nakihitaji. Imekuwa ngumu sana.
Nasema no, nasema no, nasema no, yatakwisha. Nimechoka, nimechoka mama, kuumiza moyo wangu. Nimechoka, nimechoka mama, kuumiza moyo wangu. Nimechoka, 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 kuumiza moyo wangu. Nimechoka, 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 kuumiza moyo wangu. Mama, mama, baby no. Hey, umeukata moyo wangu ma vipande vipande, umeuchoma moyo wangu, umenipa
Afungue kamba ya ndama yangu. Aliondoka nayo.
Kijana mwenye mgeni yule. Anatokea wapi?
Nimepanga naye pale penakaa.
Basi tumfuatilie.
Taratibu.
Hivyo ndugu yangu, kwani huna kazi ya kufanya?
Hapana, kazi nilikuwa nayo, lakini kuhusu kazi.
Thank you. Thank you.
Pale mbuga za wanyama. Waje tena, mbona uliacha kazi?
Ndio kama hivyo unavyoona kazi za watu, so muda wote inakuwa kibarua kinakata moto. Kwa hivyo ndo kama unavyoona sasa hivi sina kazi, ndo nakakaa hapa na najipanga. Unajua ukizoea kazi moja bana, inakuwa ni ngumu sana kutafuta kazi nyingine ambayo hujaizoea.
Okay. Ila ndugu yangu, bana kuna jambo linanitatiza sana kichwa.
Jambo gani tena ndugu yangu? Mbona unanitisha?
Bana shemeji yako ameniambia nikamuoe mke wako.
Unasemaje?
Ya, kwa
Yaani umuoe mke wa mtu? Yaani mtu ameolewa alafu wewe ni wewe umuoe? Yaani wapi na wapi?
na mimi nimeambia ndugu yako sasa unaanza kunifokea.
Yaani kama vichekesho, yaani sijui hivi unaufahamu kweli?
Wewe shemeji. Shemeji.
Nakusikia shehe.
Nilikupa masaa mawili. Nakuta bado huondoki. Haya. Kweli. Unamuona huyu? Naona mzee wa ndevu. Mchapakazi. Huyu ndio shemeji yangu kuanzia leo. Amepanga hapa lakini amenunua kiwanja, amejenga.
Watakunyonga wewe. Tukaite watu.
Huyu ndio nitakuwa aishi na mdogo wangu kwa sababu ana akili mtafutaji. Wewe si unajifanya wewe ndio wa kufuafua.
Sikiliza shem, sikiliza shem.
Alo, siogopi ubabe. Mimi
Wewe.
Sasa unafoka kitu gani? Wewe mwenyewe ufanye kazi atakusaidia nini? Utamuoa mke wa mtu umpeleke kufanya kazi gani?
Yule ni mke wangu mimi.
Hata kama ni mke wako.
Kwani nimepewa talaka?
Haufanyi kazi.
Nimepewa talaka.
Haufanyi kazi, haufanyi kazi.
Kazi inakuhusu nini? Mbona nimekuelekeza kuhusu kazi? Hivi wewe jamaa unatafutia nini mimi? Kwa nini unataka kunitoa roho ndugu yangu?
Ulifukuzwa.
Mbona huna huruma?
Huruma ni nani?
Yaani ndugu yangu mimi nakwambia kabisa kwamba mimi kazi nimeachishwa. Inakuwaje unaona ukubali kumchukua mke wangu?
Sawa, si haufanyi kazi sasa tukusaidiaje?
Hata kama kumbuka mwanangu, kuwa na moyo wa binadamu ndugu yangu. Yaani ndio mchukue mke wangu mimi, yaani kila yetu tunamchukua tu mke wangu. Shemeji.
Shemeji. We nenda tu shemeji. Alo, mimi hapa mtu hafanyi kazi. Nenda ndugu yangu. Bye bye.
Baba, tulia, kuwa mpole.
Huyu anayefanya kazi ndiye anachukua mwanamke wafanye kazi. Mimi sitaki mtu ambaye hafanyi kazi.
Mimi mwanangu mimi nakula huku na bwenga, usio? Kama wewe utakikula baridi. Ila kumbuka kwamba chakula ndio kila kitu, ndio msingi wa maisha. Ila wewe una mind kutokula. Lakini unawaza nini? Oa vipi? Mbona unakuja juu juu kama lipapwayo nini? Shida nini? Wewe litunyu nini? Mbona unaibuka ibuka utadhani una akili wewe? Alafu unajichekesha, unachekesha, unachekesha hapa. Si kwako huko, nenda kwako. Alafu angalia unatoa midende, mimi nitakuzaba, mimi nakula hapa chakula alafu unanitolea midende mwanangu, mimi nakubaidi ujue. Wewe nini?
Mbona sitoi dende?
Kwa tunabishana. Yaani wewe mjuaji. Na wewe unajua, yani mjuaji mwelewa. Yaani unajiona, yaani unajitazama kioo wewe, au sio? Unanimaindisha tu unaniangalia alafu unatoa takuzaba ujue wewe. Wife unamuona huyu?
Mwache.
Kia mitama wewe. Na niangalia unafikiri nachekesha hapa. Nini shida nini? Mbona kimbia kimbia tu? Nini? Nini?
Nego.
Nego amefanya nini? Wewe bwana wewe, Nego amefanya nini?
Kijana, ukweli ni bora kuliko maisha. Kama ukaongea Linaweza kurekebishwa. Kwa nini ukichokoze kifo? Wangapi wanatafuta uhai, kijana wangu? Maumivu usipoyabeba katu hayawezi kuisha.
Mwanangu anasema Nego, labda Nego anamfukuza.
Nego alifanya nini?
Inawezekana wanapigana hao, unaona vipi Nego kafanya nini? Kafanya nini? Nego ana ndo anakufukuza wewe, Nego ndo anakufukuza wewe na ukubwa huo.
Nego hata hajui kupigana. Nego alifanya nini?
Hapo acha kumsemea. Kafanyaje Nego?
Anainyonga.
Alinyonga?
Nego anajinyonga. Eh, basi
Anakufa.
Yabebe maumivu yako ili uishi. Kumbuka, kuwepo kwako ndio kuishi.
kama anajinyonga si ndo vizuri? Kujinyonga mtu anaamua kutoa maisha bali ya fresh.
Ukweli umweka mtu huru. Acha ujinga. Taifa linakutegemea, wazazi wanakutegemea. Unataka kuyafanya hayo kwa sababu gani? Jamii nzima inakutegemea wewe.
Ndo nini Nego? Eh? Umeamua kufanya uamuzi gani? Mbona kuna mambo tunaweza tukazungumza. Sasa nini mambo mengine tukazungumza? Sasa nini? Unataka uniache na nani? Uniache na nani mimi? Uniache na nani?
Kamba yangu.
Tunaamua kutoa maisha. Watu wanaonga.
No, never.
Sikiliza shemeji.
No, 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 no.
Nisikilize, naondoka.
No, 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 no.
Sawa, sawa naondoka, sawa naondoka.
Ehe, basi.
Lakini kuna kitu kimoja jua kwamba mimi mdogo wako nampenda sana.
Hapo.
Alafu ni mke wangu halali wa ndoa.
Nikwambie.
Ila unachonifanyia shemeji, kama umeamua kunifanyia na unafanya kwa kutoka moyoni mwako na unaamua kunikomoa mimi kisa sifanyi kazi naishi kwenu, sawa, nashukuru, lakini Mungu atanilipia.
Liniumiza, nimejuta mateso, sistahimili.
Mage, wewe ni mke wangu, sio mpenzi wangu. Wewe ni familia yangu. Nani atakayenielewa nyumbani? Tuko huku ugenini. Nisamehe, nimekuwa chui mkali kwako. Nimekulalua bila huruma. Nimesaini kiudhaifu zile karatasi. Nimeshindwa kusimama kwenye nafasi yangu.
Kiatu hichi tumevaa kila mtu kimoja kimoja. Najua maumivu unayoyapitia, tunayapitia sote. Ipo siku nitafanya jambo, nitaiba hizo karatasi, tutakimbia nazo. Saizi siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu ana ushahidi, anaweza kutufunga.
Unaniahidi?
Yatapita, liniumiza, nimejuta mateso, sistahimili, sina hiana, Mola atalipa.
Maumivu zaidi ya moyo. Nilijaribu kuwa mwalimu wako.
Sikiliza Sikiliza, sikiliza.
Na ipo siku.
Yaani wanaosemaga maneno wote ni maskini. Huwezi kuona tajiri anasema Mungu atanilipia. Wao ni kutulia tu na kuchukua hela. Nenda tu ndugu yangu. Haina shida. Sawa.
Hongera uliyefanikiwa bwana. Mimi nisiyafanya.
Napenda
Sisi tunafanya kazi. Oh, tayari mabega mabega naishi na mtu hufanyi kazi atakusaidia nini?
Unapenda kufua.
Shemeji.
Hapo sawa.
Sikia shemeji. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Dada yangu mwanangu, yaani mimi nikukabidhi.
Acha wewe.
Dada.
Bwana shemeji, umefanya jambo la maana.
Dada yangu nimekupa.
Acha wewe.
Nimekupa dadangu. Huyo ni wako.
Eh?
Ah, wako.
Kota ni niweke ndani.
Hatari. Usijali.
Usiongee mengi, mimi ni mzee wa kutoa.
Ah, shemeji.
Hii sitakutosha.
Ah, oh, hii.
Si nimekupa kwa niko kwenye nani?
Ongeza basi shemeji. Nampa na mama ndani.
Ana mama.
Mama.
Si mtompe 2500 wewe baki na 2500.
Lete hiyo, lete.
Nenda kulipia kiwanja imebaki nusu ya kuweka choo.
Aha, kwenye kiwanja kilichonunua.
Kule kule.
Okay.
Au unasemaje?
Hapo sawa shemeji. Umefanya amana.
Ndio maneno.
Akubali shemeji.
Haina noma.
Hey.
Sasa shemeji, mimi nipo.
Poa shemeji.
Haina noma.
Usijali.
Haina noma.
Shemeji.
Eh.
Dada we segala kuno na palo mwana.
Yatapita niniumiza, nimejuta mateso. Yatapita niniumiza, nimejuta mateso, mateso. Sistahimili, sina hiana, Mola atalipa. Siki vikwazo zaidi ya vishawishi, kujutia maumivu zaidi ya moyo. Nilijaribu kuwa mwalimu wako.
Nyamara mama. Njoo basi mwanangu, nikuaga sana. Lala siku hizi napenda kulala. Lakini sio mbaya. Nataka nikahangaike kidogo. Nikatafute maisha huko, tukipata hata kidogo basi tujue tunaishi, au sio? Lakini usipende kulala sana. Usikie.
Chukua hii hela tumia, alafu nyingine utaniwekea na nyingine utaninunulia sigara poli. Sawa? Nunulie sigara poli niwekee, nikangaike.
Ni muda sasa, siku zinazidi kwenda, ukimya umetawala, sikuelewi. Nimeamua mwenyewe, kama wewe umeshindwa, mimi nataka kukoka kila kitu mundani ili kupoteza ushahidi.
Samahani sana Nego. Umechelewa.
Sijachelewa. Mimi nataka kuteketeza kila kitu.
Nego, hapa nilipo tu ni mjamzito.
Margaret, mimba. Ina maana umebeba mimba ya huyu shetani?
Ukiacha tu mimi tayari kabisa. Naona nishaanza kumpenda wewe. Karibu mume wangu.
Na kufikiria ulipokwenda ni salama na unafurahia. Mimi najali wewe kuhusu mimi potezea, labda nitatuliza nafsi, labda itatulia. Umesepa wakati bado na kuhitaji, mimi pelege staki tope, nataka maji. Vipi ulipokwenda pana mahitaji, bado natamani kuletewa tu zawadi. Vipi huyo jamaa sio shetani, hakupigi mangumi, je anakuthamini? Vipi huyo jamaa anafanya kama mimi ama anafanya zaidi, ila siamini. Nilikuwa special easy tena simple, ule wema wote leo natimiza kesho, labda kitandani, ila pana nami nipo. Mama, kitu gani kimekukamata shingo hivyo?
Leo nilikuweka moyoni, ila ukamua kunikimbia, na yale mapenzi ya dhati nilionesha kwako ukapuuziaga. Mbona umenitupa motoni, maumivu nashindwa vumilia, na yale mapenzi ya dhati nilionesha kwako ukapuuziaga.
Usiku minalala kidogo nashituka, natazama sura yangu dogo kwenye zangu picha, bangi nazivuta, pombe za kisasa mpaka loko nazifuta, labda natafuta mwanadada superstar, ila nagundua hakuna ninachopata, wananipa papa paka na nyangumi.
Tu utanipa.
Buku nikulipe mimi?
Sio buku 5,000.
Eh.
Kutangaza biashara natangaza bure.
We tangaza, nikianza kutoboa ndo nakulipa.
Eh.
Unanitangaza mimi mtu nimevuma, nimevuma, unanitangaza leo?
Kwa hapo ulipo umevuma.
We nimetoboa mimi.
Eh.
Labda wewe ndo nikutangaze.
We mpumbavu nini we?
Karibu.
Naomba nile. Nini? Airtel.
Kunikimbia na yale mapenzi ya dhati nilionyesha kwako ukapuuziaga. Mbona umenitupa motoni, maumivu nashindwa vumilia, na yale mapenzi ya dhati nilionyesha kwako ukapuuziaga.
T Motion.
Unyama mwanangu, unyama mwingi.
Au sio mwanangu?
Mimi nimetoboa.
Ah.
Na wewe sasa.
Angalia huku sasa.
Wewe unayenichukua wewe sasa ndo bado.
Ah, sawa. Na anaye kuangalia huyu mimi
Yaani wewe ndo bado sana.
unauza nini na nini mwanangu? Basi
Ah, mambo kama hii haya. Tunauza mazagazaga hivi nini.
fresh yani. Vyote vinapatikana hapa.
Vyote vinapatikana hapa Rehema Shop.
Unyama mwingi.
Unyama unyama.
Kunikimbia